Jeshi la polisi limeanza msako wa kitaifa kumtafuta mtu anayeonekana kwenye video akitangaza kuwa anauza mtoto aliyembeba kwa shilingi 1,600,000. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kutoka makao makuu Dodoma Ijumaa Januari 3, 2025 inasema msako huo ni wa kuhakikisha mtuhumiwa anakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi yake. Jeshi la polisi limeeleza kuwa kitendo hicho ni cha kikatili na kinyume cha sheria na limekemea vikali tabia hiyo. Aidha, limewashukuru wananchi wanaotoa taarifa kuhusu matukio kama hayo na kuwahimiza kuendelea kushirikiana na mamlaka katika kupambana na vitendo vya uhalifu hasa vinavyohatarisha usalama wa watoto. Jeshi la polisi linalaani kitendo hiki na linaomba wananchi kuvilani na kuvikemea vitendo vya aina hii kwani vinaweza kusababisha madhara kwa watoto. Ushirikiano wa mapema utawezesha hatua kuchukuliwa kabla madhara hayajatokea. Jeshi limeahidi kuendelea kushirikiana na jamii ili kuhakikisha usalama wa watoto unalindwa na kwamba sheria itachukua mkondo wake kwa wahusika wa vitendo vya aina hii. Katika hatua nyingine, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia ya wanawake na makundi maalum Dorothy Gwajima amekemea vikali kitendo cha kijana huyo kutangaza kumuuza mtoto huku akiwaachia polisi wamtafute. Watanzania salamu. Kijana huyo anatangaza eti tajiri apeleke 1,600,000, mtoto aliyembeba anazo figo mbili. Baadhi content creator wametengeneza maudhui kama Jide Boy amefikia hatua mbaya na kemea vikali, tayari mwakabidhi polisi wamtafute huyu. Wa Tanzania tusaidie kumjua huyu ni nani na aliko. Hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Ummy Mwalimu. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.